Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu huyu ni mume wangu. Kwa kweli aliparalyze, mdomo ukawa upande, miguu ikawa hatembei, hata kuangalia macho yeye alikuwa anaangalia upande. Kwa kweli nilimbeba na bajaji nikampeleka kanisa la kule kwa Koboa. Hata watendakazi walikuwa wanambeba namuingiza maombi yenyewe alikuwa anaombewa kakaa kwenye kiti, maana haongei wala hafanyi nini. Basi alivyoombewa na baba, tukaandika maandishi pale, akaombewa, baba akamshika akamwombea, akasema atapona. Na sasa hivi amepona. Ila cha kushangaza ndugu zake wote wamemtenga kwa sababu amekuja kuombewa, wananilaumu mimi, kwa nini wampeleka kwenye kanisa la kuombewa wakati sisi tulikishamuandaa tumpeleke kwa waganga. Kwa hiyo namshukuru Mungu amepona.
Okay, mama, huyu ni mume wako. Shida hii ilianzagaje?
Shida hii mimi nilitoka kibaruani nikamkuta kalala. Nikasema kawaida yake huwa anakunywa kunywa pombe labda kalewa. Basi nikapika, nikaandaa chakula, nikaenda namwamsha, nikaona kama kalala, kumbe ndo tayari alikuwa pale tayari amesha paralyze. Sasa mguu umekakamaa na macho yako upande upande huu ukawa umevimba, yani mpaka hata nzi wakawa wanamtua. Yani hali zote za kifo alikuwa nazo. Sasa nikamwamsha, nikasema huyu kalewa nini? Namwamsha hivi haamki, mtu anazidi kukakamana kunyooka. Badala yake nikaanza tu kuomba pale, maana mimi ni mwana maombi hapa, nikaanza kuomba, nikasema haiwezekani.
Mwanzoni alikuwa ni mzima,
Alikuwa mzima kabisa.
ikatokea ghafla
Ghafla tu nikamkuta yuko katika hali hiyo.
amelala. Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa hiyo akawa jicho moja likawa limekuwa kubwa
Yani ikawa yani upande mmoja huu umeenda upande huu na mdomo na mkono na mguu, yani akawa
na mdomo ukawa umekaa upande. Kwa hiyo hakuwa mdomo wake umenyoka kama hivi.
alikuja amevimba. Naona umemsahau baba, alikuwa hali mbaya sana.
Takuwa amemsahau, maana watu ni wengi. Njoo baba. Naona anasema baba alikuja hapa akiwa amepinda kabisa mdomo, akiwa amevimba. Ni vigumu sana kukumbuka watu tunapokuja hapa kanisani. Anasema hali yake ilikuwa ni mbaya sana, lakini kama mnavyomuona hali yake ndio kama hivi imeimarika, anatembea, ana nguvu kabisa, anajisikia vizuri. Kanisani alianza kuja mwezi wa ngapi?
Alianza kuja mwaka jana mwezi wa 11 kwa mimi kumbeba kwenye bajaji na kumleta.
Kwa hiyo alikuwa anatembea kwenye bajaji. Huyu hapa huyu.
Na pale kwa Koboa pale tulikuwa tunambeba, tunamleta, tunamkalisha kwenye kiti pamoja na watenda za kazi wakina Neema.
Huyu hapa huyu. Huyu hebu baba tembea watu wakuone. Kwa hiyo alikuwa anatembea aliitwa kwenye bajaji. Haleluya. Sasa usipoamini, Yesu akasema hivi, basi msipo niamini mimi, amini kazi nazo zifanye. Haleluya. Akasema msiponiamini mimi, amini kazi nazo zifanye. Kama msiponiamini mimi haina shida, mimi ni mtu kama wewe. Ila muaminini Yesu tu aliyeniita. Haleluya. Msinifuate mimi Malaki, sina chochote. Mfuateni Yesu aliyeniita. Basi iwe natosha. Kwa nini naenda kunasema naenda kwa Yesu aliyemuita yule Bwana. Siendi kwake. Kwa hiyo baba, sasa hivi mguu wako unausikiaje?
Sasa hivi nasikia vizuri tu,
Na una nguvu kabisa.
na nguvu eh.
Na unatembea kwa mguu.
Ona nakuja kwa miguu eh.
Unaona, namuonaga nikiwa natoka ile sani, namuonaga nakuja kwa miguu kabisa. Sio mchezo. Mwanangu, naambia watu neno lipi la kuachia imani?
Naambia madhabahu hii inatenda. Msipoamini, imani ni juu yako wewe mwenyewe. Mungu anayuka anaponya tu.
Imani ni juu yako. Alafu Mungu anakuponya. Mwambie wenzako imani ni juu yako. Amini, alafu Mungu anakuponya. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda huu. Mungu akubariki.